Taarifa kutoka nchini Marekani mchana huu tunaambiwa kwamba Kamala Harris amemwambia Netanyahu ni wakati wa kumaliza vita vya Gaza. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris, ambaye anatarajiwa kuwa ni mgombea mteule wa chama cha Demokrati katika uchaguzi wa urais wa mwezi Novemba, amefanya kile alichokita ni mazungumzo ya wazi na yenye kujenga na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Akiwa na sauti kali zaidi kuliko ya Rais Joe Biden, Bi Harris amesema kwamba aliweka wazi wasiwasi wake mkubwa kuhusu majeruhi huko Gaza, akimweleza Bwana Netanyahu kuwa ilikuwa ni muhimu sana kwa Israeli kujitetea na wakati wa vita hivi kumalizika, alisema baada ya mazungumzo yao ya ana kwa ana katika ikulu ya White House, Washington DC. Bi Harris pia amesisitiza juu ya haja ya njia ya masuluhisho pamoja na serikali mbili, huku akitoa wito wa Marekani kufahamu suala la utata juu ya mzozo huo. Mapema siku ya jana Alhamisi, Bwana Netanyahu alikutana na Bwana Biden ambaye alijiondoa katika kampeni ya kuchaguliwa tena kama rais wa Marekani siku ya Jumapili iliyopita. Mikutano ya Bwana Netanyahu katika ikulu ya White House imefanyika siku moja tu baada ya kutoa hotuba kali kwa Kongresi na akiapa ushindi kamili dhidi ya Hamas, huku maelfu ya waandamanaji wanaunga mkono Palestina wakiandamana nje ya bunge la Marekani. Na tunaambiwa kiongozi wa genge linalouza dawa za kulevya nchini Mexico amekamatwa Texas. Mmoja wa wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya duniani, Ismael El Mayo Zambada, anayeongoza genge linalofahamika kama Sinaloa la Mexico, amekamatwa na mawakala katika shirika la upelelezi la Marekani katika eneo la El Paso mjini Texas. Zambada mwenye umri wa miaka 76 alianzisha genge hilo la uhalifu na Jacques El Chapo ambaye kwa sasa amefungwa nchini Marekani. Zambada alikamatwa siku ya Alhamisi akiwa pamoja na mtoto wa kiume wa Guzman, Guzman Lopez, alisema katika taarifa yake katika afisa wa masuala ya upelelezi mjini Texas. Mnamo Februari, Zambada alishtakiwa na waendesha mashtaka wa Marekani kwa njama za kutengeneza na kusambaza dawa za fentanyl, dawa ambazo zina nguvu kuliko heroin, ambazo anasema zimekuwa zikilaumiwa kwa mgogoro wa matumizi ya opioid, kundi la dawa zinazojumuisha fentanyl, dawa za kutuliza maumivu ambazo kwa kawaida zinapatikana kisheria tu kwa maagizo binafsi ya daktari. Na tukitoka hapo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wadukuzi wa Korea Kaskazini wanaojaribu kuiba siri za nyuklia Marekani pamoja na Uingereza wameonywa. Wadukuzi wa Korea Kaskazini wanaojaribu kuiba siri za nyuklia pamoja na kijeshi kutokana na serikali na makampuni ya kibinafsi duniani kote, Uingereza, Marekani pamoja na Korea Kusini wameonywa vikali. Wanasema kundi hilo linalojulikana kwa jina moja tu la Andex Oxtril limelenga vyombo vya ulinzi vya anga, nyuklia pamoja na uhandisi kupata habari za siri kwa lengo la kuendeleza mipango na malengo ya kijeshi ya nyuklia pamoja na Korea Kaskazini. Kundi hilo limekuwa likitafuta taarifa katika maeneo mbalimbali kuanzia usindikaji wa uranium hadi mizinga nyambizi, na limelenga Uingereza, Marekani, Korea Kusini, Japani, India pamoja na kwingineko. Kambi za jeshi la anga la Marekani la NASA pamoja na kampuni za ulinzi imesemekana kuzilenga zaidi. Onyo la hali ya juu kuhusu kundi hilo mahususi linaonekana kuwa ni ishara kwamba kazi yake hufanya ujasusi sambamba na shughuli za kutafuta pesa inayowatia hofu maafisa kwa sababu ya athari zake kwenye teknolojia nyeti pamoja na maisha ya kila siku. Marekani imesema kundi hilo linafadhili shughuli zake za ujasusi kupitia operesheni za programu inayozuia utendaji wa kompyuta dhidi ya taasisi za afya za Marekani. Onyo hilo la pamoja limetolewa na Marekani, Uingereza pamoja na Korea Kusini linatoa ushauri wa kusaidia kujilinda dhidi ya udukuzi wa Korea Kaskazini. Linasema pia kwamba wamekuwa wakitafuta taarifa kuhusu mashine za roboti, mitambo ya silaha pamoja na machapisho ya 3D.
Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa China pamoja na Urusi zimefanya doria ya kwanza ya pamoja ya ndege za mashambulizi karibu na Marekani. Urusi pamoja na China zimefanya doria ya pamoja katika bahari ya Pasifiki ya Kaskazini na bahari ya Beijing karibu na pwani ya Alaska. Nchi hizo mbili zimefanya doria kadhaa za pamoja hapo awali na Urusi mara kwa mara kupeleka ndege zake za mashambulizi kwenye bahari ya Beijing. Lakini doria ya pamoja ya Jumatano ilikuwa ni ya kwanza inayojumuisha ndege za mashariki kutoka katika nchi zote mbili katika eneo la kaskazini mwa Pasifiki. Urusi pamoja na China zimesema kwamba hazikulenga mtu wa tatu, huku kituo cha pamoja cha ulinzi wa anga cha Marekani na Kanada kimesema ndege za mashambulizi ambazo zilizuia zilikaa katika anga ya kimataifa na hazikuonekana kama tishio. Lakini seneta wa Alaska ameelezea tukio hilo kama ni uchochezi ambao haujawahi kufanywa na wapinzani wetu na kuongeza kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza kuzuia kufanya kazi kwa pamoja. China imesema doria hiyo haina uhusiano wowote na hali ya sasa ya kimataifa na ya kikanda. Na pale nchini Kongo tunaambiwa kwamba mkuu wa muungano wa waasi nchini Kongo yani AFC unaojumuisha kundi la M23 Corneille Nangaa amesema kwamba vikwazo vya Marekani havitazuia katika mapambano yao ya kuirejesha uthabiti wa nchi na kusema kwamba lengo lao ni Kinshasa na watafika huko. Siku ya jana Alhamisi, ofisi ya udhibiti wa mali za kigeni katika Wizara ya Fedha ya Marekani ilitangaza kuwa serikali ya Marekani imewawekea vikwazo viongozi watatu wa makundi yenye silaha mashariki mwa Kongo. Waliowekewa vikwazo hivyo ni Corneille Nangaa, mkuu wa AFC, Bertrand Bisimwa, mkuu wa kitengo cha siasa katika M23, na Kanali Charles Sematama ni mmoja wa viongozi wa kundi la TTT linaloendesha harakati zake katika jimbo la Kivu Kaskazini. Serikali ya Marekani inashutumu watatu hao kwa kuchangia vita, ghasia na kuwadhuru raia ili kufikia malengo yao ya kisiasa. Na tunaambiwa kwamba makumi ya wanakijiji wameripotiwa kuuawa baada ya genge la vijana kufanya mashambulizi katika eneo la mbali la Papua New Guinea. Walionusurika katika mauaji hayo wameelezea kusikia vilio vya majirani zao vya maumivu na kuwatazama wengine wakichomwa mikuki walipokuwa wakijaribu kukimbia genge hilo kwa mitumbwi. Takribani watu 26 ikiwa ni pamoja na watoto 16 wameuawa, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti, na kuna hofu kwamba idadi ya watu waliokufa inaweza kuongezeka hadi kufikia watu 50. Msako wa kuwatafuta manusura bado unaendelea. Mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema ghasia hizo za kutisha zilionekana kuwa ni matokeo ya mzozo kuhusu umiliki wa ardhi katika ziwa na haki za watumiaji, na kutoa wito kwa maafisa kuhakikisha waliohusika wanachukuliwa hatua kali.